Kwa jina naitwa Mrisho Rajabu au almaarufu wananiita Mrisho Bonge, napatikana hapa sokoni Isevya Mabuchani. Mimi kwa kweli ni msikilizaji mzuri sana wa Radio Uhai, kwa sababu vipindi vyake huwa navifuatilia sana na huwa vinanibariki sana. Kwa upande wangu mimi huwaga napata elimu nzuri sana, hasa elimu za kijamii, waga na vipindi vya elimu ya kijamii, vipindi vya dini, na nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha Special Sunday cha Jumapili. Hicho kipindi mimi kwangu ni shuhuda au ni unatoa ushuhuda kabisa kwamba ni kipindi ambacho kimenibariki kwa sababu nafuatilia sana mafundisho ya Mchungaji Mgogo, hasa hasa anapotoa semina za ndoa, basi mimi huwaga nafuatilia sana kwa sababu imenifanya mimi ndoa yangu kuwa imara sana, kwa sababu inanipa semina nzuri sana ya jinsi ya kuishi na mwanamke. Kwa hiyo inanisaidia sana, imenifanya mimi ndoa yangu kuwa imetulia kwa sababu anajua kile ambacho mchungaji Mgogo anakiongea, basi mimi huwaga nakifuatilia sana. Kwa hiyo imenibariki kwa kifupi kwamba ndoa yangu imetulia na naelewa jinsi ya kuishi na mwanamke na najua jinsi kuishi na watu, kwa sababu kuna semina zingine zinazungumzia kwamba jinsi ya kuelewa wanadamu walivyo, sababu kila mwanadamu ana ubinafsi wake. Kwa hiyo mimi najua jinsi ya kuishi. Kwa hiyo peke yake inanifanya kwamba nipende sana Radio Uhai. Ukiwa ni mtu mfuatiliaji mzuri wa Radio Uhai, kwa kweli utabarikiwa sana kutokana na vipindi vyake. Mara nyingi sana vinagusa maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wote walioko nje ya mkoa wa Tabora na sehemu nyingine wafuatilie Radio Uhai. Kwa kweli ni redio ambayo ukifuatilia kwa makini na kufuatilia inafundisha, inaelimisha na inatufanya mtu unabarikiwa sana. Kwa mimi binafsi ni shuhuda wa Radio Uhai. Kwangu mimi imenitendea mambo makubwa sana kwa sababu ni msikilizaji mkubwa sana wa Radio Uhai na mimi ni mfuasi mkubwa sana wa Radio Uhai. Hata vipindi vyao vya michezo mimi ni mfuatiliaji sana. Nafuatilia vipindi vya michezo, naburudika upande wa burudani. Kwa kweli ni mfuasi mzuri na nawasihi Watanzania popote pale ulipo au kama upo ndani ya Tabora, fungulia Radio Uhai, utaelimika na utapata faida kubwa sana ukiwa unafuatilia Radio Uhai.
Naitwa Sarafina Mbasha, anapatikana Kiungi, Tabora. Mimi kwa kweli ni msikilizaji na mdau, mimi kwa kweli ni msikilizaji wa Radio Uhai kwa muda mrefu sana. Radio Uhai kwa kweli inanielimisha vitu vingi, inanipa burudani, lakini pia Radio Uhai inanipa mafundisho ambayo ni mafundisho ya neno la Mungu. Kupitia mafundisho hayo ya neno la Mungu yananifanya mimi nizidi kusonga mbele kwanza kiimani. Lakini pia Radio Uhai hii hii inanipa burudani ambayo binafsi mimi huko nyuma sikuwahi kuipata.
Naitwa Kelvin January, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika. Napenda kusikiliza Radio Uhai kwa sababu ni redio ambayo inaburudisha, inaelimisha, inatangaza pia neno la Mungu, kwa sababu Mungu pia akatuagiza tukalitangaza neno la Mungu ulimwenguni kote. Kwa kama inatangaza neno la Mungu, na ndio maana ninaipenda. Na pia naipenda kwa sababu kwa huduma yangu pia inanisaidia kufikisha ujumbe mbalimbali, nyimbo zangu zinasikika sehemu mbalimbali, watu wanabarikiwa kupitia nyimbo zangu. Mungu awabariki sana.
Moses January, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili Afrika Tanzania kwa ujumla, na napenda sana kuisikiliza Radio Uhai kwa sababu ni radio ambayo inanipa faraja kwenye maisha yangu, inanipa wakati ambao ni mzuri sana wa kusikiliza ujumbe wa Mungu, na nawapenda wote ambao wanaisikiliza Radio Uhai. Ni radio nzuri ambayo inaelimisha, inafundisha, na pia ningeshauri sana muendelee kuisikiliza Radio Uhai kwa sababu itakufanya wewe ambaye hujaokoka, ambao humpendi Mungu, uokoke pia na mtumikie Mungu kwa usahihi.
Naitwa Janet Msenyele, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kitaifa na mataifa. Napenda kusikiliza Radio Uhai Sauti ya Tumaini kwa sababu ni redio inayonibariki sana mno kwa vipindi vyake mahiri na wafanyakazi mahiri wakiwa katika vipindi ambavyo wanavifanya. Na kama mwimbaji wa nyimbo za Injili tayari ambayo nimekwisha kupeleka nyimbo zangu mahali pale redioni, Nabarikiwa sana kwa habari ya uimbaji, nasikiliza nyimbo zangu zikipigwa na za waimbaji wengine. Kwa hivyo ni redio ambayo inanibariki binafsi, naamini hata msikilizaji anayesikia anabarikiwa. Lakini pia ni redio inayonibariki kwa sababu inanipa kujifunza maneno ya Mungu, maana tunajifunza kwa habari ya wanandoa kupitia redio Uhai, wahubiri mbalimbali, tunajifunza kwa habari ya vijana ambao hawajaoa na wengine mabinti hawajaolewa. Vipo vipindi vinavyoendelea kupitia redio hiyo. Kwa hiyo kupitia redio hiyo ni vitu vingi ambavyo tunajifunza na vinatubariki. Naipenda sana redio hiyo na wafanyakazi wanaofanya kazi mahali pale. Ni redio ya baraka kwa mkoa wetu wa Tabora na kwa mikoa mingine pia ambapo inafika, naamini wanabarikiwa. Nafurahia kwa jinsi hiyo, na we msikilizaji nakupa shauku ya kupenda kuisikiliza redio Uhai kwa sababu ni redio inayotubariki, ni redio inayotufundisha mengi mengi, inatutoa mahali na kutupeleka sehemu nyingine. Bali.
Jina langu ninaitwa Ezra Solomon Mbagata, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Tabora, lakini pia kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya. Kwa kweli ninabarikiwa sana na vipindi vya Radio Uhai FM Radio. Ni vipindi ambavyo kiukweli vinatuinua katika maisha yetu ya kiroho na maisha ya kimwili. Kwa kusikiliza tu Uhai FM Radio nimebarikiwa sana na nimeinuliwa kutokana na nyimbo ambazo zinaendelea. Nimefahamiana na watu mbalimbali, lakini pia nimekuwa nikijengwa katika imani na katika utumishi wa uimbaji ninaofanya katika mkoa wetu wa Tabora. Ninawakaribisha sana watu wote wana Tabora, wa Tanzania na watu wote ulimwenguni, kwa sababu Radio Uhai inapatikana pia katika njia za mtandao. Ninawakaribisha sana kusikiliza Uhai 94.1 FM Radio. Mtabarikiwa sana, mtainuliwa kama ambavyo mimi nimekuwa nikibarikiwa. Mungu awabariki sana. Karibuni kusikiliza Uhai.